Tumeona kalenda au wao wanaita ni makadirio ya ratiba ya uchaguzi za serikali za mitaa zitakazofanyika Oktoba 2019. Sasa kimsingi kulikuwa na masuala ambayo tuliyaazimia wakati ule tunajadili hizo kanuni za kuelekea kwenye hizo chaguzi kwamba ziweze kupitiwa, lakini tuliweza kuondoa baadhi ya maeneo tuliyokuwa yanaona yana ukakasi katika ushirikishwaji wetu kwenye swala zima la chaguzi hizo. Na hizo chaguzi kwetu tulikuwa tunaona kwamba ni za msingi na ni muhimu kwa sababu ndio mantiki ya kuweka foundation ya mtizamio wa chaguzi zinazokuja, kwa maana ya mwitikio wa wananchi watakavyoweza kupiga kura zao katika hivi vyama ambavyo tunaita ndio wadau. Sasa kuna hili swala ambalo tumelizungumzia leo la kuhusiana na hukumu ya Mahakama Kuu ambayo imewaondoa wakurugenzi kusimamia hizi chaguzi. Sasa swala hili si swala dogo, ni swala kubwa, na sisi ndio sasa tumefungua milango. Kwa hiyo kwa ratiba hii ambayo sasa inazunguka kwenye mitandao ya kijamii, na by the way tumeshapata taarifa kwamba ni ratiba ambayo iko makususi na inakwenda kutangaza kwenye gazeti la serikali. Tungeomba maombi kwamba isitishwe kwanza ili tuweze kupata muafaka ambao sasa tunauita ni wa kimgongano wa kimahakama, kwa sababu AG anasema kwamba zuio lile la kimahakama au ile hukumu haizuii chaguzi zozote kufanyika zikashindwa kusimamiwa na wakurugenzi, hata kama tungekuwa tuna chaguzi ndogo za sasa hivi, kwa sababu serikali imekata rufaa. Sasa tunachoona kwamba ni upotoshaji, kwa sababu nadhani katika misingi ya mifumo na taratibu tulizozizoea sisi, mahakama yoyote inapotoa hukumu ya kifungo aidha adhabu huwa inatumikiwa. Si kwamba unapopewa adhabu ya kutumikia hicho kifungo unakuwa nje by the way mpaka ile rufaa itakapotoa majibu halafu ndio kifungo kile kiendelee. Sasa tumeona huo upotoshaji, tukaona tuizungumzie pia na hii ratiba ambayo sasa labda niiseme kwa mchakato ulivyo kwamba ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2016, tangazo la uchaguzi kwa umma litakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 7 2019. Hilo ni tangazo. Uchaguzi wa umma litakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 7 2019. Sasa hili ni tangazo ambalo litakwenda kutangazwa kwenye gazeti la serikali. 5a anasema waziri atatoa tangazo la uchaguzi kwa umma katika magazeti ya Kiswahili na Kiingereza yenye mtandao mrefu nchini si chini ya siku 90 kabla ya siku ya uchaguzi, ili umma uweze kujiandaa kwa ajili ya chaguzi. Sasa hapa tunaona hiyo tarehe 7 ni kesho kutwa, lakini bado hatujaletewa hizi kanuni ili tuzipitie, lakini pia hata hii time frame walioitengeneza ya kuhusu ratiba nzima ya kuelekea kwenye hizi chaguzi za serikali za mitaa bado hatujashirikishwa, kwa maana ya kuwa na dokumenti official ambayo inatutaarifu kwamba ratiba tayari imekaa, japo sisi tunajua kwamba ipo. Sasa tulikuwa tunaomba, tunaitahadharisha serikali kwamba isifanye hivi, na tunakwenda sasa kuchukua hatua nyingine endapo tutaona kwamba serikali imebeza au haina mwelekeo wa kuona kwamba ile hukumu ya Mahakama Kuu itakuwa ni muhimu na itakuwa inazingatiwa kama muhimili unaotakiwa kuheshimika, huu uchaguzi pia tutakwenda kuuzuia mahakamani.